Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuishukuru Bodi ya Korosho, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Mfuko wa Kuendeleza Sekta ya Fedha FSDT, vyama vya ushirika pamoja na wadau wengine wa korosho walioona kuna umuhimu sana wa kuwakaribisha wadau wengine kuhusika kwenye usambazaji na huduma ya fedha zipatikanazo au zitokanazo na korosho. Kwa namna ya pekee pia nishukuru kampuni ya Mike Limited ya Tigo kwa kuamua nao kuwa wadau wa kusaidia usambazaji au huduma, kutoa huduma ya pesa kwa wakulima wetu wa korosho. Kwa jina maarufu hapa tunaanzisha kitu kingine kinaitwa Tigo Korosho. Ni huduma ambayo ni muhimu sana na ya lazima kwa wakulima wetu wa korosho wa mkoa wa Mtwara na mikoa ya Lindi. Nimeambiwa kwamba kwa pilot study sasa tutaanza na vyama vya ushirika 40 ambavyo vinatarajiwa kugusa wakulima zaidi ya 170,000, wale ambao wamezalisha korosho kwa kiwango cha gunia 8, 9, 10 na kushuka chini, ili kupunguza msongamano wa wakulima ambao wanaenda kufungua akaunti kwenye taasisi za kibenki. Ni huduma muhimu kwa sababu kumekuwepo na wananchi wengi wanahitaji huduma za kipesa kwa maana ya kufungua akaunti, lakini pia huduma ya Tigo Korosho inamsaidia mkulima kwa kutumia namba yake ya simu kufungua akaunti na Tigo na kupata huduma ya pesa kwa urahisi zaidi. Nitoe wito kwa wakulima wowote watakaopata tangazo hili kwamba utaratibu wa Tigo Korosho ni utaratibu rasmi unaotambuliwa na Benki Kuu ya Tanzania, ni utaratibu unaotambuliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa, ni utaratibu unaotambuliwa na wadau wote wa korosho. Tukitumia Tigo Korosho tutaweza kupata huduma ya kifedha kwa njia rahisi zaidi na njia ambayo iko salama. Kwa hiyo kwa mkulima yeyote ambaye hajafungua akaunti benki au hajawa na huduma ya Tigo, kwa maana kwamba hana laini ya Tigo, aitumie huduma hii iweze kumrahisishia kupata malipo yake ya korosho kwa haraka iwezekanavyo.
Ili kuweza kupunguza adha ambao wakulima wanapata wakati wa malipo ya msimu wa korosho, kampuni ya mawasiliano ya Tigo ilikuwa katika mchakato wa kuweza kuoffer alternative solutions, akasema njia zingine mbadala ambazo zingekuwa rahisi zaidi. Kampuni yetu ina mfumo mzuri unaitwa bulk disbursement, ambao tunaweza tukapokea fedha kiasi chochote kile na kuzituma kwa watu watumiaji wa simu wengi kwa mara moja. Lakini watumiaji hao kwa sasa hivi lazima wawe ni watumiaji wa Tigo na laini zao ziwe zimesajiliwa kwenye Tigo Pesa. Sasa mfumo wa Tigo Pesa ni mfumo mzuri, una uhakika na usalama wa hali ya juu, na kama unavyojua unakuwa regulated na Benki ya Tanzania. Kwa Benki ya Tanzania pia ni moja ya wadau ambao wamehusika katika zoezi hili na wameweza kuvet. Wadau wengine ambao ningependa niwataje na kuwashukuru sana ni mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha, yani FSDT. Lakini pia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao ni wasimamizi wa vyama vya ushirika. Kama unavyojua mfumo huu unafanya kazi kwa kuanzia kwa vyama vya msingi, yani zile AMCOS, zile Agricultural Marketing Cooperative Societies. Kwa nao pia wamehusika na pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia ofisi yako na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi pia. Kwa hiyo Tigo Korosho tunaizindua leo, ni mfumo ambao utawezesha wakulima wa korosho kuweza kupata malipo yao moja kwa moja instantly. Yaani chama cha AMCOS kile kishapata malipo yake, kuna utaratibu ambapo inabidi wachukue ile hela yote wanailipa katika akaunti ya Tigo ambayo iko designated. Wakishafanya hivyo haichukui muda, sisi tunafanya kazi ndani ya masaa 24, inabidi wakulima wao wameshapata zile hela kwenye akaunti zao za Tigo Pesa. Kwa nini tunasema Tigo Pesa? Tigo Pesa iko more convenient katika hali ya kisasa hivi. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano Tanzania nzima kampuni ya mawasiliano ya Tigo ina mawakala zaidi ya 80,000. Lakini ukija katika mkoa wa Mtwara kwa mfano na Lindi pamoja ukiweka, tuna mawakala karibu 3,000. Kwa hiyo mteja yoyote pale alipo, maana yake ana urahisi wa kwenda kufika na kuweza kupata huduma za kifedha pale. Ila akitaka kutoa hela yake. Lakini pia kitu kingine ambacho tunafanya kama kampuni ya Tigo, tunamwezesha mteja, tunamuongezea value kwenye ile hela yake. Hana haja ya kuitoa. Anaweza akaitumia pia ikiwa katika hali ya mfumo wa kielektroniki. Kwa mfano sasa hivi tuna wauzaji wakubwa wa bidhaa za jumla ambao wakulima wakishapata hela mara nyingi ndio wanaenda kufanya manunuzi kule. Watu wanauza pembejeo za kilimo, watu wanauza mbolea, watu wanauza pikipiki, Vya ujenzi, matofali, vitu kama hivyo, wote tumewaunganisha kwenye mfumo maalum unaitwa Lipa Hapa kwa Tigo Pesa. Kwa mkulima akifika pale hana haja ya kutoa hela, kwa sababu ukishatoa hela ukashika hela nyingi pia inakuwa kuna security risk pale. Lakini sasa mkulima anaweza akaenda akafanya malipo yake moja kwa moja bila kuitoa ile hela yake. Lakini kingine kizuri ambacho tumekifanya maalum kwa ajili ya wakulima wa korosho, tumefungua zile gharama za kutuma hela kwenda kwa mtu, gharama ambazo zinazidi shilingi 200,000 tumewafanyia bure. Hii ni promotion ya maalum tunaifanya kwenye msimu huu tu wa korosho, ili mkulima anapopata hela yake akitaka kumlipa mtu kama alikuwa anamdai kwa Tigo Pesa, akimlipa hakatwi kitu chochote. Kwa ndio baadhi ya mambo ambayo tunafanya katika kuboresha huduma hii. Vyama vya ushirika 40 ambavyo tumeanza navyo, na ili kuweza kusema kweli mfumo wetu unafanya kazi, tumeshaanza kuutest vyama hivyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 330,343,529 tayari tumekwisha lipa, na wakulima wana furaha sana, sababu malipo yanaingia moja kwa moja, yanaingia hapo hapo na yanaingia na message ambayo tumeicustomize kabisa. Kwa hiyo inamwambia kabisa haya ni malipo yako ya kiasi hichi kutokana na mauzo yako ya korosho. Hela yake inakuwa iko salama ndani ya mfumo wa Tigo Pesa, anaitumia yeye mwenyewe atakavyopenda.